Jamani, habari za saizi, kwa mara nyingine tena ni mimi mwenyewe mkurugenzi wa Mjenzi wa Nyumba TZ, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Sasa basi tuongee tu ukweli, yaani serious kabisa, hii sio masiara. Mara zote nimekuwa ni msema ukweli na hata sasa nasema ukweli. Mabosi mnazingua, 90% ya mabosi mnazingua. Yaani akili zenu zipo sawasawa kweli nyinyi? Nyinyi mabosi yani mnatupatia kazi, mlio wengi ni wachache sana wazingui. Najua watu mtaanza kujiuliza, huyu mtu anasema tunazingua, tunazingua vipi? Tunashindwa kuzielewa akili zenu. Kwanza kabisa, unapata wazo la kujenga nyumba, unatafuta pesa, unanunua kiwanja, eh? Unatafuta mtaalamu wa kuchora ramani, anaidesign ramani, unailipia vizuri kabisa. Unamtafuta mtaalamu wa makadirio ya ujenzi, anakadiria, anapiga mahesabu, matirio yote, kila kitu vizuri kabisa, kinanunuliwa, vifaa vinapelekwa site. Unaandika barua za maombi kwa mkurugenzi kwa ajili ya kuomba kibali cha ujenzi, unalipia, unapewa kibali cha ujenzi vizuri kabisa, bila usumbufu, yani kwa tunaenda sawa kabisa. Inafika hatua unamtafuta fundi wa ujenzi, wewe mwenyewe unamtafuta, ikiwa umemkuta site sehemu anajenga, au unamfahamu na namba yake ya simu unampigia. Kwani kwa njia yote ile unaweza kukuta kuna rafiki yako alikuwa anajenga, ukamwambia bwana, naomba fundi wako kuja kujengea pale na mimi aje nijengee. Inafanyika hivyo vizuri. Fundi mnakutana, mnaonyeshana ramani, mnapishana site vizuri bila shida yote. Hatua ya mwisho mnapatana. Haijalishi mtakuwa mmepatana shilingi ngapi kwenye kazi yote ile, kwa sababu bei inatofautiana kulingana na kazi. Baada ya hapo, mpaka mnapatana hapo, mnaenda vizuri kabisa, hakuna changamoto yoyote, mnaanza kazi. Hapo ndio mizinguo inapoanza. Ukumbuke kwa tumelipia mpaka hatua kwangu mimi tumefikia, mimi fundi na nita tunapatana. Kitendo cha mimi kupatana na maana nikianza kufanya kazi nahitaji hela. Naanza kazi, unashuhudia kazi inaenda vizuri, unaiona wewe mwenyewe kabisa. Wakati mwingine unashinda hapo hapo site. Inafika jioni, naomba hela, nipe hela zangu kwanza za kazi ninazoendelea kuifanya. Unaanza kumletea mambo ya ajabu ajabu. Oh, mbona hukuniandaa mapema? Hivi akili zako zipo sawa sawa? Mimi nilikuandaa mapema, mimi nilikupa ile wazo la kujenga, mimi nilikupa. Mimi nilikuandaa kuanza kujenga. Wewe bosi, wewe mmoja wa watu ambao wewe unanitazama, unayeona wewe ni bosi, achana na mafundi. Wazo la mimi kusema utafute hela ununue kiwanja, nilikupatia mimi, mimi nilikuandaa. Nilikwambia mapema. Mimi nilikufuata nikakwambia mapema uanze kujenga. Mimi nilikufuata nikakwambia mapema ununue material. Ujenzi umeanza. Nilikufuata mpaka tukaja tukapatana na bei. Tunapopatana na bei ulijua nitajenga bure. Tulipatana yani sasa? Tumeanza ujenzi. Nahitaji hela. Oh, mbona kuniambia mapema? Kujenga mimi ndio nilikwambia. Mimi nilikwambia uanze kujenga. Nauliza tena, hayo mawazo yote ya maandalizi yote, kwa sababu unaweza kukuta kazi yenyewe tunayoifanya, mimi malipo yangu unaweza kawa labda ya thamani ya shilingi milioni 3 ya 200,000, kwa sababu kazi yenye thamani ya kumlipa fundi milioni 3 ina maana gharama zake zote za ujenzi ni zinakaribia kwenye milioni 20 hapa, pana milioni 14 10 ngapi. Tukifika tu kwangu mimi hapa kwenye pesa za Tanzania hizi milioni 3, oh, mbona kuniandaa? Mbona kuniambia mapema? Mimi niliwahi kuja kwako nikakwambia mapema uanze ujenzi. Na kama wewe ulikuwa unaona hujajiandaa, unasubiri mpaka uandaliwe, uliniita kufanya nini? Kwa akili yako timamu wewe, yani kama wewe unajiona zipo timamu kabisa, ni kichwa au kichwani zinachaji vizuri, zipo timamu vizuri kabisa. Nyingine zote umelipia. Mimi sijakujani, sikukuandaa mimi wala sikukwambia mapema mimi. Inapofika mimi fundi nimejenga na kufuata, unipe pesa zangu, unipe chango. Vijana wa saizi kitanzania tunaita nipe maokoto. Bosi, ndio muda wa maokoto. Oh, mbona kuniandaa mapema? Kwa hiyo nataka kuandaliwa. Yaani wewe unipatie kazi alafu mimi niandae kulipa. Ina maana hizo hela hujaziandaa. Umeanzisha ujenzi una hela. Kwa vitu vingine vyote vya kulipia hela unazo, lakini ya kumlipa mimi fundi hauna. Halafu nikisema mabosi wa saizi mnazingua, mnazo oh, mafundi wa saizi wana majibu. Wafundi wa zamani wewe ulikuwepo? Au wa zamani wa miaka 70 60 kwa ambao unasema walikuwa vizuri, wewe ulikuwepo? Kwa nini usingeenda kuwaita hao mafundi wa zamani?
Ambao hawana majibu mazuri ya ajabu. Kama uliona hujajiandaa unasubiri mpaka mimi nikuandae, ungeviacha vile vitu vyako pale viendelee kaa site, ungebaki na ramani yako, na ramani inaliwa, si unaitunza tu. Weka soft copy, weka hata kwenye simu. Sio mpaka mimi nimeanza kazi nakuja, bosi, zingatia maokoto. Oh, mbona hukuniandaa? Tena wengine mlivyo na jeuri. Tunashinda vizuri wote muda wote vizuri. Ikifika saa 10 ile 10, 11, naenda saa 11, mnajifanya na nyinyi ndio mnapata dharura, mnaondoka kimya kimya kama mpo vile. Inafika muda watu tunachukua simu tunawapigia, bosi, pesa. Muda wote mbona nimeshinda hapo hapo ulikuwa useme. Mpaka niseme wewe ujue wajibu wako. Tulikubaliana swala la bei. Tunapofanya kazi tulikubaliana swala la bei. Tulikubaliana bei, tafanya kazi kwa shilingi ngapi? Ninapofanya kazi na maana nahitaji hela, niseme nini? Ina maana najua mimi, ina maana nisipodai nitafanya kazi yako bure. Yaani mpaka nini nikudai, nilikuja mimi kudai kwamba bosi nataka nikujengee. Wewe mwenyewe uliona, unipendekeza kuwa fundi, huyu anafaa kumfanyia kazi yangu. Tutaendana. Umemwita fundi, umeniita, nafanya kazi vizuri. Ikafika jioni, yanaweza kuja tena maelezo. Mbona hukuniandaa? Mbona hukuniambia mapema? Wakati mwingine mwanzo kuleta na jeuri. Mpaka saa 11 ndio tuanza kupigia, oh nipa mara moja kwenye kikao. Singeziacha hela zangu hapa hapa. Maana zile tayari ni za kwangu mimi mmoja. Kwa sababu kwanza nikikuandaa utalipia, nisipokuandaa utalipia, ukichelewesha kunipa utalipia, ukiwaisha utalipia. Kwa vyovyote vile utakavyofanya bado utalipa. Sasa kuna haja gani mwachane na mambo ya ajabu ajabu kwenye vichwa vyenu? Kuna haja gani mziendelee kujizungusha zungusha wakati swala la kulipa bado liko pale pale? Haya, utaniambia leo sikukuandaa, utanipa kesho. Sikukunipa ni kule kule. Maana hela yangu ile bado kuchukua nitaichukua vile vile kama ilivyo. Vile vile ilivyo lazima nitaichukua. Kazi ikishafanyika ni lazima utalipa. Sio naomba. Yaani nikishaanza kufanya kazi yangu huwa siombi kazi, huwa siombi hela. Yaani mtu akasema nitaomba. Bosi, nimefanya kazi nimefikia hatua fulani, nipe hela yenye thamani ya shilingi kadhaa. Bosi, nimemaliza kazi yako, nipe hela zangu. Nipe hela zangu. Sio naomba, na maana nitakuwa naomba msaada sasa, yaani kama nasaidiwa. Nipe. Alafu anze kusema mbona sikukuandaa? Mimi nilikuandaa, mimi mwanze kununua kiwanja. Kwa akili mama ni mimi nilikuandaa, wewe uanze kutengeneza ramani. Nilikuandaa ukalipia kibali cha ujenzi. Kwa vitu vingine vyote akili yako inajiandaa. Kwenye kunilipa hela yangu mimi fundi mpaka mimi nikuandae. Sasa wewe boss unanitazama kwa saizi na unanisikiliza, kajitathmini. Jitathmini wewe mwenyewe. Jitathmini wewe mwenyewe. Ukiona labda nitoe msisitizo mwingine. Mimi hapa kwangu, mimi naongea hapa, mjenzi wa nyumba. Sasa mimi nayeongea hapa. Ukiona umeniita tufanye kazi, hakikisha pesa ipo. Yaani nikifanya kazi ifika jioni huwa siandai mtu mimi. Nikishasema naanza kazi kesho, naanza kazi siku fulani, naanza kazi saa hizi. Ninapoanza kazi jioni nahitaji pesa. Sitaki masuala ya kusema oh, mbona kuniandaa? Huo ujinga sina. Nabomoa ya nyumba, sinaga masiala kabisa. Najua kuna watu wanaoniangalia wanafahamu balalamu. Sinaga masiala. Mambo yako yameenda vibaya. Mambo mengine yote tunafanya kwa mazungumzo. Mambo mengine yote tunafanya mazungumzo. Wengine hapa wanategemea mshahara mwisho wa mwezi. Akicheki mwisho wa mwezi hizo baki zibaki siku 4 5. Unakuja na mwita, bwana mjenzi wa nyumba hii na changamoto 1 2 3 bwana. Ila hela yako nasubiri mwisho wa mwezi tarehe 28 hela ikitoka. Lakini wewe kama una nafasi hata hii tarehe 22 unaweza ukaendelea kujenga jenga, mimi itakapotoka hela yako tarehe 28 nakupatia. Ile haina ugumu yoyote. Yaani hata kama naongea na fundi yoyote, sio mimi tu. Huna hela kwa wakati huo, unataka kukopa nguvu yake. Kikubwa ni mapatano. Mmekubaliana bwana, sina, nisubiri mpaka muda fulani nitakapopata nitakutajia namba kazi yangu uifanye. Kikubwa tumfanyaje? Mkubaliane, mpatane. Ila muda ukifika mpe. Dharura, changamoto, matatizo yanaweza katokea. Umeniahidi 28, bahati mbaya mfanyikazi wa serikali kuna nyakati mshahara huwa anachelewa kuingia. Nikumtaarifu bwana mjenzi wa nyumba, mambo hayajaenda vizuri, nitarajia tarehe 28 nitapata kale kama mshahara, lakini bado akaja nyingiziwa kwenye akaunti, sijaingiziwa kwenye akaunti yangu, lakini tena tusubiri labda hizi siku mbili tatu hizi, tutakapokuwa tayari tunakushtua. Kutoka tarehe 28 itakuja tarehe 30, 31 kimya, tarehe 3 kamili basi unanikoro tu, mjenzi wa nyumba ndio chukua chako bwana, fresh, maisha yanaenda.
Si uniletee ujinga unianze kuniambia mbona kuniandaa. Na nafanya kazi ya kuandaa wewe. Mimi sikuandaa mimi uweze kujenga. Serious kabisa. Mimi sikupatia wazo kwa wewe uanze kujenga. Huna hela usiniite. Usimwite fundi yoyote kama una pesa ya kumlipa. Hatufanyi kazi za maandalizi sisi. Material yote, vitu vyote tumeandaa mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Kwenye hela yangu mimi hoja niambie kuandaa. Pesa, masuala la hela lazima itoke. Kitu ambacho nilichokizungumza, dharura zinatokea ndogo ndogo, nakubaliana na wewe, tumekubaliana kazi yangu bana shilingi 700,000, umeniandalia hela, tumeanza, umenipa sio advance 300,000, 400,000, tutakapokuwa tumekubaliana. Of course kazi inaendelea. Kwa bahati mbaya mara umepata kajali kwenye kale kale kangu kale 700,000 ukachukua 200,000 ukafanyia matibabu. Basi sisi tunaona mtu tayari ni mtoto alikuwa anaumwa nini, ampata dharura, tunazungumza, mazungumzo yapo yanazungumzika. Si kuelekeza bwana fundi, changamoto kama mlivyoona bwana, kumetokea katatizo haka, mtoto sio amelazwa pale rufaa sio wapi, lakini ndio hivyo, nimechomoa kaela kako kamenistiri, naomba nisubiri siku kadhaa nikutafutie. Tunayazungumza naisha, muda ukifika unatafuta mwenye bwana tayari ipo. Lakini mwisho wa siku ni kitu kingine. Oh bwana, kwenye mimi nimeshapata tatizo bwana. Na hili la matatizo yanatokea, alafu mnatumia hela zetu kijinga kijinga, na yenyewe nawaandalia video zenu na nitawachana makavu live. Ha? Jitathmini wewe mwenye tabia unaojiangalia, jitathmini. Unapomwita fundi, yeye anakuwa amekuandaa kwamba uanze ujenzi, eh? Amekuandaa kwamba uandae matilio, amekuandaa uandae ramani, amekuandaa uombe kibali cha ujenzi. Kama jibu ni no, kama jibu ni hapana, hiyo jinga kama huo mjenzi wa nyumba mwiko. Hatutaki mafundi. Yaani shida inapokuja, kuna watu wengine tu mafundi wengine ni waoga, ndio wanaanza kupata shida ya kutetemeka. Lakini mimi siwezi nikatetemeka kwa sababu kwanza mimi ni taaluma yangu, mimi ni fundi, ndio taaluma yangu. Kwa hiyo lazima na mimi nijidai ninapokuwa kwenye kazi yangu nifanye vizuri, ifika jioni nichukue hela basi. Na wewe kwenye nafasi yako ya kazi unapofanya wewe yoyote, si unachoma chips, si nini, si vyovyote vile, unajuana na wewe na mfumo wako wa kule, lakini sio kwangu mimi uje niletee unianze kunipangia. Oh, leo nitamwambia fundi leo sina hela. Ulianzishaje ujenzi? Mazungumzo yote yanazungumzwa tu mapema bwana. Tunazo kama tunapokuwa umejiandaa, umeandaa hiki, umenitafuta, tukazungumza, tukapatana, kazi inaanza fresh. Ila sio muda wa kuchukua hela unaanza kuniambia mbona kuniandaa. Mimi ndio nilikuandaa mimi mwanzo ujenzi mimi. Nilikwambia mimi mwanzo ujenzi. Hapa mna mtu kuandaa mtu hapa wewe. Acheni mambo yenu ya ajabu ajabu wewe. Au mbizo akili zilikuwa za kinyinga za mafundi wazee wetu ambao saizi na babu walishachoka hawezi kujenga. Ndio walikuwa na shida kama hizo. Sio vifundi vijana wa saizi sisi mafundi wa miaka 2000 waweze kutuletea masuala ya kuniandaa na nafanya maandalizi ya kuandaa wewe. Wewe huna hela, kaa pembeni. Ule muda unaohangaika na kwako unaposema wewe si ya kuandaa, usingeniita wewe bado ningekuwa kazini sehemu nyingine. Yaani usije ukafikiri si ukiniita wewe basi sina kwa kwenda. Lazima ujiulize, miaka yote wanafanya kazi kwako, miaka yote najenga kwako, naishije nisipokuwa kwako? Wewe unajiuliza na hilo kabla ya yote. Kujipanga kusema fundi nitamwambia hivi, nitamwambia mbona kujiandaa. Kuandaa nani? Sasa mwanangu, fundi mwenzangu wewe, naomba tuweze kusapotiana. Tuachane masuala ya kuendeshwa endeshwa na matajiri. Sisi tunafanyia kazi zao vizuri, lakini wao wanatusumbua kwenye chetu. Hilo na nyinyi anzeni kuwa na msimamo. Mimi mwenyewe nina msimamo. Huwezi kukuta nimefanya kazi sehemu nikawa nadaiwa. Na yani no, sio nadaiwa au nadaiwa na mafundi kisa bosi na ananiambia sijamwandaa, hiyo haipo. Naweza nikawa nadaiwa au namdai bosi, kwa makubaliano yetu. Tumezungumza vizuri, mambo tunayaweka sawa. Mwisho wa siku najua siku fulani bosi wangu atanipa. Na mimi vijana wangu nawaelekeza huku, bwana, siku fulani bosi wetu atatupatia, amefelia kidogo, amepata na matatizo hii tuzedi, mwelekeo zungumza nao fresh, mambo yanaenda. Lakini mimi wa kuendelea kuburuzu, mnabaki mnasema na pale nadai na pale nadai na pale nadai na pale nadai, wewe unasema nadai, unajua anashahesabia alisha kudhulumu. Lakini kichwa changu hiki baba, hizo zilipendwa hizo. Tukutane kwenye comment.